Teka vile Buyenzi inakuwa chafu, mnaikimbia. Kurudisha hadhi na historia ya Buyenzi,
Na historia ya mji wenyewe
kata ya Buyenzi.
na historia kubwa sana Burundi.
Buyenzi wanazungumza Kiswahili, Buyenzi ni wajuzi, ni wasomi, Buyenzi ni Waislamu, Buyenzi.
Sakata TV.
Mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena tunaendelea na sakata la vuguvugu la kurudisha hadhi kata ya Buyenzi, na kile tulichoambieni ni kwamba tutawatafuta na waanzilishi vile vile walioleta fikra hiyo ya kuweza kuleta mwamko, kwanza kusafisha mji wa Buyenzi. Tunaendelea msafara wetu kwa kutokana na maendeleo ya kata ya Buyenzi, na hawa ni wazao wa Buyenzi. Jina lako nani?
Jina langu ni
Salim Isa.
Okito Abdallah.
Sheikh Salum. Nia, wewe ni mzao wa Buyenzi.
Ndiyo kabisa.
Barabara
14 namba 1.
Yani Uswazi.
Uswazi kabisa kwa mzee Muda Huseni Muhenga.
Kipindi ni cha wazao wa Buyenzi. Hawa wazao wa Buyenzi tunawafuata huko wanakotumikia, lakini tunauliza kwa nini Buyenzi inazidi kudhorofeka, inazidi kuwa chafu?
Ndio maana tunaanza tume hii ya usafi. Leo ndio ilikuwa uzinduzi wa kwanza kuhusu mambo ya usafi.
Mwamko, kwa nini Buyenzi?
Buyenzi ina vijana wengi, ina wapenzi wengi.
Buyenzi yetu, wajanja wote wako Buyenzi, wafanyakazi wametoka Buyenzi, yani
Buyenzi ni mama wa vijiji vinaitwa kambi za Kiswahili au Kanswahili Burundi nzima.
Kumbukumbu kubwa sana la nchini Burundi ilitokana na Buyenzi. Kuna lugha kistoriki ya Kiswahili kiko hapa Buyenzi, hautokikuta katika miji mingine.
Buyenzi iliyokuwa imejaa historia nyingi. Buyenzi ina utamaduni aina mbalimbali.
Chimbuko la Uislamu la Burundi linatokana na mji huyu huyu wa Buyenzi.
Huyu ni miongoni mwa baadhi ya walio tunavyosikia walioanza vuguvugu hilo. Atakuwa na mengi ya kutufahamisha baada ya kuhojiana na Chef de Zone huko Buyenzi na wakazi wa Buyenzi. Mmeona vile wameanza sakata hilo la kufanya usafi.
Mpenzi mtazamaji wa Sakata TV kutoka Afrika Mashariki, leo mnamo tariki 28 mwezi Januari mwaka 2021 ndipo palikuwa msake msake katika tarafa la Buyenzi la kuweza kufanya usafi, na kama mnavyoshuhudia hapo kuna hizo tanki ambazo zimeletwa na serikali ili kuweza kuboresha masuala ya usafi, ili wale ambao watakaokuwa wakipata takataka wajue ni wapi pa kuziwekea. Na kama mnavyoshuhudia hapo, shirika hilo linaloitwa kwa jina la Mucho liko hapo kwa ajili ya kuzitoa taarifa kunako hilo swala.
Nimetaka nikuulizie kutokana na kazi ambayo kinapitikana hapa, na ni kitu gani ambacho unaona kinakufurahisha na ni kitu gani ambacho unaona kinakuhuzunisha sana kwa hii kazi?
Kwa hiyo kazi kwa muda mfupi, kwanza hivi mtuletea hapa na hizi sanduku ni nzuri sana. Tena tunafurahi sana kwa muda. Lakini tungoje tunazungumza kwa hivi kwa muda. Je, na huyu uchafu wa ndani katika upango itakuwaje? Hapa tunashukuru sana hizi machupa yetu tutakosa kunywa shit tutupa hizi nani hizi sanduku. Na hizi gari nani uchafu wa ndani itakuwaje, tutautia wapi? Mbona yuko takataka uani sana? Je, tutautia wapi kwa muda?
Katika hali ya kuweza kubomoa sehemu tofauti ili kuweza kutafuta sehemu ya kuweza kuweka tanki hizo zenye kuweka uchafu, basi hapo pia tulimpata ambaye ni mkubwa wa tarafa la Buyenzi, naye pia alikuwa na yake madogo aliyazungumza. Wacha tuweze kumsikiliza.
Naam mheshimiwa, kuhusu huyu mpango wa bomoa bomoa, tumeona wananchi wengi wa raia wanaoishi katika kata ya Buyenzi ambao kazi zao zilikuwa ni hapa katika maeneo ambayo serikali inadai ya kwamba walikuwa wamejenga vibanda vya biashara katika eneo ambalo halikubaliwi kisheria. Mna msaada gani ambao mtatoa katika hao raia ambao wamepoteza sehemu zao za biashara? Je, kuna fidia aina yoyote ambayo mnatarajia kuwalipa?
Asante sana. Kwanza kile ambacho tunapaswa kufahamu ni kwamba sehemu ambazo tuko tunabomoa ni sehemu ambazo zilizojengwa kinyume ya sheria. Ni sehemu ambazo tuliojenga kinyume ya sheria na zikawa zina athari nyingi sana katika mji wetu huyu wa Buyenzi ambao unajua kwa sasa tuna mpango mikakati mikubwa sana ya usafi na maendeleo ya mji wetu huyu wa Buyenzi, ambapo tunahitaji kubadilisha picha ya zone hii. Kwa hiyo sasa nadhani kwamba ni kiasi ya kuelewa tu wale ambao tumebomolewa sio wale ambao wamejenga katika sheria, ni wale ambao wamejenga katika sehemu ambazo hazikubaliwi kuna sheria.
Tutatoa shukrani zetu za dhati kwa International Sekirafu, na wao nafikiri watakuwa washirika, kwa maana kiongozi wao naye ni Mswahili. Jina lako?
Mimi naitwa kwa jina maarufu Okito Abdallah, mzawa wa Buyenzi.
Mzawa wa? Ndio. Naam, Bwana Okito Abdallah, ni kwamba bila kwenda mbali, wewe ni miongoni mwa watu nasikia walikuwa na ndoto na kuwa na kukereketwa kwa zoni ya Buyenzi, aidha kata ya Buyenzi, uliona kuwa imekuwa chafu, inapoteza hadhi yake, ukapata fikra ya kuweza kuleta ile vuguvugu. Je, ni kweli?
Ndiyo kweli, ni kweli. Wakati nyumbani tunapakumbuka palikuwa pametakata zamani, tulikuwa na historia nzuri kutokana na Buyenzi. Tangu zamani ilikuwa ni mji wenye ambao unapenda wageni, tunapokea wageni vizuri. Ramadhani ilikuwa wakipika futari, unasikia taharufu ya futari ya samli barabarani, jamvi barabarani zinatandikwa hivi, aliweza hata kupata nafasi kutokana na pameshakuwa uchafu.
Wanatandika jamvi barabarani. Hivi jamvi haliwezi kupata nafasi.
Ukitizama barabarani unaona kama pamekuwa pana masashe mengi, kuna vumbi, milima, kuna nafasi, kuna barabara zimepanda zimeshuka.
Barabara zinatisha kwa kweli.
Mimi si mzawa wa Buyenzi, lakini mimi ni zaidi ya mzawa, kwa maana nimepatawala, nimeoa na nimesoma.
Anazidi na
Kwa hiyo nina uchungu, niko pamoja na nyinyi na wasapoti kwa mara ya kwanza. Kwanza nasema kwamba, ila swali linakuja hapa, iwapo kazi hii wewe umeanza kwanza, alafu unaona la hapa ni pachafu, kwa hiyo afadhali kufanya usafi, au ni mapenzi, kuna mabadiliko fulani imekithiri?
sana sana. Hapana, ni mapenzi naweza sema kwamba tangu zamani palikuwa pazuri, lakini pamechange. Isipokuwa ukikumbuka zamani Buyenzi ilikuwa ni barabara kwanza ina miti barabarani, palikuwa pale misoro pale walikuwa nafasi watu wa kupumzika, palikuwa pamependeza, palikuwa miti, palikuwa pako environment, unasikia palikuwa pazuri, lakini venye siku zinakwenda wamepatengeneza, lakini pamezidi, watu wamesahau usafi.
Tende, minazi,
Lakini sasa sema ni watu, na naweza sema kama walipuuziwa kidogo, lakini na wenyewe wakawa hawakujihimiza.
wakajipuuzia. Ndio.
Alafu na wakawa hapakuna usafi, yani watu wakaachia kabisa. Ukitazama mfereji imejaa barabara ya 10, ukienda barabara ya 3. Ndio nilikuwa nimepanga tangia kule, tuliongea na Dula, tukapanga na Mwevi, tukasikilizana kwamba afadhali twende tukamuone kwanza chef de zone.
Chef des zones. Aha.
Tukamtafuta chef de zone, alhamdulillah tukapata bahati tukaonana naye, tukaongea naye.
Katibu tarafa pale. Ndio.
Yeye akatuambia iko tayari kutusaidia tufanye hiyo planning kama inawezekana, kutafuta wazawa wa Buyenzi le natif, tusikilizane kama tunaweza, wenye wanaishi nje sana sana, kwa ajili ndio tuwatasaidia na wale wa ndani.
Wa ndani au wote? Ndio.
Kwanza tuanze wa nje, tuwe na ile imani, yani tuwe na ile volunteer na kuonekana kama tuna nia ya kusaidia kwetu.
Muoneshe kitu mutisha ndio.
Lakini ni aibu kuona sisi tunatoka kwetu, tukimuelezea mtu wote hapa kama mtu anakucheka, anamwambia mimi ni wa Buyenzi, anaona kama Buyenzi.
Anakucheka wewe. Mtazamaji, kama tulivyoambieni mfululizo wa vipindi vyetu, tunawatembelea baadhi ya wakazi wa jiji la Brussels na kwamba wana uchungu wa kuwa ni wazao wa Buyenzi. Bwana Mheshimiwa, habari za masiku?
Safi, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sijui na nyie hali zenu ni aje?
Naam, na watu hawakujui katika Sakata TV.
Mi naitwa Zimbo kwa jina maarufu wanaita Zimbo bin Swima, kwa juu mzee anaitwa jina maarufu la Swima linalojulikana Buyenzi, ila ni mzee Asumani, yani mi naitwa Zimbo bin Asumani.
Naam. Nyinyi wakazi wa Ulaya, aidha Amerika na kwingineko, kuna lawama nyingi zinakuja kwamba mmetupilia. Sijui wewe lawama hizi dakika moja mbili unaweza ukazizungumzia, unazipokeaje?
Kwanza mimi ningeuliza hii wanaozungumza kutupilia, Wanaimaanisha nini wanaozungumza kama tumetupilia? Sisi wazao wa Buyenzi bado tunafuatilia yanayoendelea Buyenzi, yanayotendeka Buyenzi.
Ndio.
Kweli wengi miongoni mwetu kuna wenyewe hawaikai tena Buyenzi, wametoka nje ya Buyenzi. Ila na kutoka nje ya Buyenzi, ukitizama wengi wanalala nje ya Buyenzi, ila wanashinda Buyenzi.
Naam.
Hii inaonyesha kama wako na mapenzi, tuko na mapenzi na Buyenzi.
Mkazi mzawa original Buyenzi. Na Buyenzi unajua haswa. Kwa nini Buyenzi inazoroteka vile? Buyenzi inakuwa chafu, mnaikimbia?
Hatujaikimbia, lakini ni kutokana na hali duni ambao au familia zinaishi Buyenzi. Kwa kweli Buyenzi ni mji kimaendeleo ungekuwa umepiga hatua, lakini ukitizama ni sehemu imechukuliwa kama ghetto.
Ndio. Na
Waswahili tumejifunga sehemu moja, alafu tukajikuta kuna matatizo ya familia katika mji wetu. Hili limechangia watu wasipige hatua kimaendeleo.
hapo hapo, kwa nini ni mnalala nje? Mnashinda Buyenzi mnalala nje. Si unaona kwamba kuna kakitu mmekimbia? Wanasema Buyenzi kumekuwa watu wapya sasa.
Hapana. Unajua hapo Sheikh, sikia nikufahamishe kitu kimoja. Wazee wetu walituzaa tuko wengi. Unakutana kuna parcel moja mnaweza kuwa mko na wamama wawili, waenda kila mama alizaa watoto 10, unakutana mko 20, unakutana mko 15.
Ndio.
Sasa niambie, hii parcel ya metre 20 kwa metre 20, nyumba ya kawaida, hawa watu wote mtaishiaje? Hiyo moja. Alafu pili, inabidi maendeleo. Kwa juu mzee wetu unakutana yuko pale Buyenzi ndo kwake ndo alijenga, ila kuna nafasi alitoka. Huenda naye alikuwa na kwao, na si nakuwa mwenyewe kuna uwezo alhamdulillah, unasema acha niwaachie nafasi wengine na mimi nikatafute kwangu.
Ndio.
Tusikae tuna banana banana.
Na sasa unazungumza geto, yani tumejikusanya kama vile utazani tulilazimishwa. Nyinyi wasomi aidha mmetoka nje na wengine wamebaki, wako matajiri, lakini nasikia wanazidi kukimbia. Hii ni kwa nini wanakimbia sasa? Wanakimbia geto au na dawa iko wapi?
Mimi nitachukua kama hawajakimbia, bali wanapeleka maendeleo sehemu nyingine kinyume na Buyenzi, kutokana na hali halisi inajiri Buyenzi.
Ndio.
Ukitizama katika mji wa Buyenzi, takriban familia 70% au 75%, au nikichukua parseli za Buyenzi 75% au 80% ziko na matatizo ya kifamilia.
Ndio.
Hili linapelekea ni nani atachukua majukumu ya kuendeleza sehemu hii. Inakuwa ni jambo tata kabisa kwa kuendeleza sehemu kama hizo.
Bwana Zibo, wewe umesomea hapa Ulaya na ukarudi nyumbani kama wengine wanafunzi na ukatumika nyumbani na ukayaona matatizo yanakuwa yakizidi kujiri katika jiji letu la Buyenzi, kinyume na unavyozungumza kwamba manyumba ni ya urisi na watu ni wengi, inabidi pao maendeleo na maendeleo yanapanua mji. Sasa hapa kuna vuguvugu linasema kwamba wanaomba usafi, wasafishe, na wakiwaomba nyinyi kama wasomi. Sasa twende kwenye kitabu na vile vile na uchungu, yani zile akili za ziada. Msaada gani mtautoa nyinyi watu wa Ulaya lakini wazao wa Buyenzi?
Unajua panapozungumzwa neno msaada watu wanaonaga pesa. Ila msaada unaweza kuwa fikra, msaada unaweza kuwa wa vitu.
Ndio. Ndio.
Umekwisha ona. Hii pesa tunaweza tukachanga changa hapa. Huyu uwezo alhamdulillah wenyewe tuko hapa tunao wa euro 50, 100, tunaweza tukafanya hivyo. Na utasaidia. Wale walioko pale nyumbani kuna wenyewe wako na uwezo wanazotoa uwezo wao, huenda ni 10, 20, 100, 200, tukachanga zile pesa zinaweza kusaidia kitu. Ila nikamate kuna kwa usafi. Mimi natizama Buyenzi na barabara 25.
Na barabara ndefu kama mimi nakumbuka ni barabara ya 10 inaanza namba 1 mpaka namba 70.
Ndio.
Kisha zingine zimekuja ni fupi fupi, ila nyingi zimepita zaidi ya namba 40. Sasa wewe tizama, kila nyumba pakiwa panakaa watu 20 wala 30. Uchafu unaotoka mle ndani ya ile nyumba watu wauweke wapi? Ule uchafu inabidi ukusanywe uwekwe ndani ya masashe, magunia, vitu ambavyo vifuko vya taka kama unavyozungumza vipelekwe barabarani, alafu patikane magari ya kwenda kuyatupa fasi kwenyewe itakapokwenda kwenda kuweka huyo uchafu.
Vifuko vya taka. Ndio. Maalum
Sasa hapa nikizungumza, inahitajika tayari magari, inahitajika wale watu wa kubeba huyo uchafu, na zipangwe siku maalum, kama ni Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, tutatembelea barabara fulani na barabara fulani, barabara fulani hivyo.
Ndio.
Alafu watu wanakuwa wameshatoa ile matakataka tu wametia barabarani, yanatoa ndani ya magari yanakwenda. Kinyume na hapo, huyo uchafu mtu ana uwezo, ana nafasi ya kupeleka tafani, anautupa ndani ya misingi, ile misingi inajaa. Ndio pale pakija mvua, mafuriko, maji yamekwenda, au misingi haipeleki maji.
Lakini hiyo si uharibifu wa mazingira? Watu wanatupa uchafu ndani ya msingi na msingi unajaza mchanga, mchanga unapandisha maji, baadaye nyumba zinaanguka.
Naelewa ni ule uwezo. Ile ikiwa kama hizo gari zitapatikana au watu wa kubeba walipwe pesa, huyo mwatabakiza uchafu autupe ndani ya nani ya mfereji ni nani?
Hizo gari unazungumza ni gari za aina gani?
Mfano gari kama zile za Setemo.
Ndio.
Sasa hapa sisi ingalau tuko huko, tunao uwezo wa kuweza kununua zile gari kama zile za Setemo. Zile gari naamini kama sisi uwezo hatuna. Kitu tunachoweza mfano kupata kama makamioneti,
Ndio.
Alafu patikana kama vile maassociation, watu wanakuwa wanatia ule uchafu, inabidi watu watoe pesa.
Ndio.
Sasa wale watu wenyewe hawana uwezo, hiyo pesa wataitoa wapi?
Sasa tunaibika sisi na sisi wenyewe tunaona kwamba tunaweza hiyo mambo kwa ajili ya nini?
Kila kitu sio serikali.
Sio tutegemee serikali nao.
Yaani kumbe na nyinyi wazawa mnaweza mkaleta changamoto ya maendeleo.
Hata sisi tunaweza naam, tukisaidizana sisi wenyewe tuko nje South Africa, tukamate Canada, America, Belgium, twende Europe nzima, tuungane na wenye wako kule nyumbani, tunaweza kuweza.
Aha.
Tuko na matajiri wengi wanaweza tusaidia, na wenyewe wako nyumbani, wamezaliwa pale, watoto historia yao ni ya Buyenzi, wote wametoka pale.
Manake ni tunapata chef de zone sasa takriban wane wazawa wa Buyenzi.
Naam.
Wewe kama vile uliwahi kuwa mwanaharakati, kuwa mwalimu, kuwa direkteri, tena unasomesha watoto wa Buyenzi na wanamaliza masomo, lakini mabadiliko haya hakuna.
Naam.
Ni kwa kutaka leo Sakata TV tumetaka tuwape vuguvugu la maendeleo na nyinyi mtoe mchango wenu. Sasa nyinyi kama we Bwana Salum, we ni shehe, ni mwalimu, ni mganga, yani una kila kitu ulichokipewa na Mwenyezi Mungu, mchango wako
Mchango wangu wa kwanza ni kuhamasisha vijana, kwa sababu vijana ndo nguvu ya umma.
ndio.
Iwapo vijana watahamasika vizuri na wakaweza kuyatia katika nafsi zao na akili zao kwamba hii ni sehemu yetu, lazima tuilinde. Mimi nakumbuka mwaka 85 au 93 kuna shekhe mmoja alikuwa anazungumzia huyu mji wa Buyenzi, itafikia siku watu wa Buyenzi watauhama, na wakiuhama misikiti itakuwa haina tena wa kuisalia ndani, na hali hii ndio inajiri. Je, ni sisi tumehama mji kutokana na mji wenyewe, au kuna jambo ambalo linatufanya sisi tuhame na tujihisi tuko vizuri tukiwa nje ya Buyenzi?
Hivi wewe ukilala usiku haujajua kwamba kuna sababu na kuna solution?
Sababu ya watu kuwa nje na Buyenzi kwanza ni kuvunja ule msongamano. Moja, kuna misongamano ya kifamilia. Mtu akisema anachukua jukumu la nyumba ya kwetu ainunue yeye, anapata uzito zaidi kuliko mtu mbaki kuja kuinunua.
Ainunue yeye,
Hili ndio linawafanya wa vijana wa Buyenzi wasinunue nyumba za mjini kwao Buyenzi.
nyinyi mliokuwa nje.
Naam.
Watu wa Buyenzi mna uwezo, watu wa Buyenzi mna pesa, watu wa Buyenzi ni wajanja, watahitaji wachafu tena.
Hapo sasa ndio swala linakuja linatuuzi kutokana na sisi wenyewe tumeishi nje.
Buyenzi chafu shehe. Sasa kwa nini chafu?
Wallahi, upande wangu inanishangaza kuwa sisi watu wa Buyenzi wengi ni Waislamu
Wasafi
na Uislamu ni usafi.
ndio,
Ikiwa mji wetu ni mchafu, ina maana tunakwenda kinyume na mafunzo. Tukiambatana na mafunzo ya dini yetu, lazima tuwe wasafi.
au ni sababu mnaikimbia Buyenzi?
Tunayaona. Sababu kubwa ni kwa ajili na pia na watu tunahamia miji nyingine, tunatengeneza miji nyingine ambayo imeanzisha, tunaipanua, lakini
Kwa hiyo ndio maana mnakimbilia kule wenzenu waliofuata mila zenu wakafanya ua mzuri wakakata majani, lakini si utubu tunatupa barabarani, au ni jua ule msongamano?
Kwanza ni msongamano, alafu kuelimika pia.
Ndio,
ni vizuri kutengeneza nje, sio vibaya, na kuenda yani kuanzisha nafasi nyingine, panua mji ni vizuri, lakini tena afadhali unatoka, lakini na kwenu unaacha hata umepako pasafi na unaacha hata jina.
yani kupanua mji na watu wasambaratike yani.
Kama tuseme unaweza kununua nyumba hata tatu nje, lakini na pale kwenu una nyumba moja ukajenga kwenu.
Ukajenga kijumba kizuri.
Kwa ajili miaka ya mbele Buyenzi itakuwa kama Kariakoo.
Inabidi tuelimishane. Usafi ni elimu. Hapa Ulaya, kama hii barakoa mimi siwezi kuitupa hovyo kwa sababu nilielimishwa. Baada ya kuelimishwa nikatiliwa vitu ambavyo vinanirahisishia yale mafunzo nimeyapata niweze kuyatabiki au kuyatia katika pratiki. Sasa ukiniambia mji wa Buyenzi ni mchafu, nioneshe ni wapi wametia sehemu za kutupa uchafu na ni wapi huyo uchafu unashughulikiwa ili usiendelee kuwa ni mchafu, kwa sababu kuna milima ya uchafu katika mji wetu wa Buyenzi.
Ndio, ndio.
Ile milima ni serikali pia ishughulikie hili jambo, itie vituo vya kutupia uchafu, itasaidia mji wa Buyenzi kusafika. Tutausafisha, tunaelewa ya kwamba tukiutoa uchafu hautoturudilia, bali unakwenda sehemu ambayo unahusika.
Nyinyi wa Ulaya ndio naomba sasa, waliokuwa nje na mle ndani, kwa kuna matajiri bwana Zimbo.
Wangapi? Unajua, unaweza ukawahesabu watu wengi na wenyewe hali yao ni ngumu, ila sisi tunaweza tukatoa fikra, tukatoa msaada wa kuweza kufanya hicho kitu kiweze kuwezekana, kiwepo.
Ndio,
Hiyo ni kitu cha watu kuweza kukusanyika. Inabidi watu kusema kama kujinyima.
ndio,
Mtu unajinyima, unasema na mimi katika hii pesa yangu, mshahara wangu, mapato yangu, ingawa unasema kila euro 100 itasaidia kwa ajili ya mji wetu wa Buyenzi. Inabidi kuwa na mchango maalum.
yani mchango maalumu.
Hii inabidi kuwa na huyo moyo, sio kila mtu.
Na wito gani unautoa? Nafikiri leo Buyenzi wako katika harambee ya kuweza kufanya mji uwe msafi, lakini kwa maneno ya bwana Sheikh Salum amezungumza, kazi ipo na tutawapata wengi sana na ujumbe, manake kipindi chetu sio cha siasa. Siasa ukiikwepa itakutafuta, lakini hapa kuna siasa ya maendeleo. Unawaambia nini hawa wanasiasa wa Buyenzi, wazawa wa Buyenzi?
Mimi kwanza sintawaambia wanasiasa, nitawaomba watu wa Buyenzi watoe zile fikra za miaka 62 na 72.
Tulionewa. Aha.
Tulionewa au tuliuawa sana. Huyu ni wakati tuchukue nafasi katika nyanja za kisiasa. Hili litachangia kuwapata watu ambao watapigiwa mfano katika siasa, wabunge, katika nyanja zote za kisiasa.
Wabunge, mawaziri, wasijiogope. Kweli kabisa, kweli.
Tusi wale ambao tunapewa, bali tueleweke kama tupo
Ndio, tusikae nyuma nyuma, yani woga wishe watu wa Buyenzi. Nafikiri mmesikia kwamba hatuko tunawaambia wao marebazi, hapana, waweze kujishughulisha kabisa.
washiriki.
Inaonekana Buyenzi njia yake iko nakuja ni kama Isli, na wameendelesha mji wao, magorofa nini kila kitu, na Buyenzi itafikia hiyo wakati.
Yani wanaona wameweka maduka ya kisasa, magorofa, sasa watu kwa hiyo unaomba wakazi wa Buyenzi. Aha. Sakata letu ni wakazi wa Buyenzi, na tunazidi hasa kuwawinda, tutawasaka hadi Uholanzi, Uingereza na huko Ufaransa. Mtatuambia vijana wa Buyenzi, wazao wa Buyenzi, ni kipi unachokiona kinaweza kikasaidia kata ya Buyenzi ikawa na maendeleo, na unawaambia nini?
Maendeleo Buyenzi. Da. Ni vingi sana vinahitajika kufanyika pale Buyenzi.
Ndio.
Sisi kama wakazi wa huku Ulaya, we have to do something.
Ni lazima tufanye chochote.
Kwa kweli, maana Buyenzi yetu, wajanja wote wako Buyenzi, wafanyakazi wametoka Buyenzi, but Tukienda ile Buyenzi yetu jinsi inavyofananaga
Unasikia imani aibu kwako hata wewe, ndio.
aibu kabisa. Yeah, of course, yeah.
Kipita zingine kata unakuta zimetakata kweli, lakini yetu ingaliki inafanana ya zamani, inafanana ya mazamani kimajengo, kimazingira, kwa hali yote ingaliki inafanana zamani.